Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana. Vitakusaidia kwa sababu katika nyakati hizi tunatakiwa tumtafute Mungu kwa juhudi sana ili tupate kuokoka, kwa sababu tuko kwenye nyakati za mwisho za majeruhi. Ni kweli inawezekana miaka ikatembea hata 1000, lakini miaka 1000 kwa Mungu ni michache sana. Kumbuka dunia hii watu wanavyosoma, tunasoma maandiko na shuhuda mbalimbali ambazo zinatushuhudia, japo Biblia haisemi. Mpaka sasa hivi toka dunia imeanza kazi kubarikiwa kwa wazazi wetu Adamu na Eva, takriban ni miaka 6000 imepita au zaidi. Lakini pamoja na hayo tunaenda sasa kwenye nyakati za mwisho, na hii ni lala salama. Ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa juhudi zote, kwa gharama zote, kama jinsi tunavyotafuta gharama ya elimu hii. Watu tunasoma ma PhD, tunasoma ma degree, tunasoma mambo mbalimbali, tunapeleka watoto wetu kwenye shule zinazofundisha vizuri, lakini tumesahau kuwapeleka watoto wetu kwenye elimu ya ufalme wa Mungu, wakapate kumjua Mungu kwa kina, ili wapate kuishi kama jinsi atakavyo, wapate kubarikiwa kiroho na kimwili. Tunasahau hicho kwa sababu ya kufumbwa ufahamu na ibilisi shetani. Maana shetani akikufumba akili hata huwezi kuwaza jambo jema. Na watu wengi wanahisi kwamba ukitaka kutajirika usome sana, lakini mimi nimetembea sana, sijawahi kuona tajiri ambaye amesoma sana. Wengi wao ni wale waliodhulumu, wamehujumu uchumi. Lakini tajiri wa kweli ni yule anayemcha Mungu. Ndiyo hekima ilipo, na hekima leo nakushauri mtafute sana Mungu kwa juhudi zote, atakufungulia milango ya baraka. Kila milango iliyozibwa itafunguka. Leo tutajifunza amri za Mungu. Leo tutajifunza amri za Mungu. Amri za Mungu ni nini? Amri za Mungu ni sheria au kanuni au masharti ya Mungu kwa watoto wake. Amri za Mungu ni sheria au kanuni au masharti ya Mungu kwa watoto wake. Tambua hili, hakuna nyumba au taasisi isiyokuwa na sheria au kanuni au masharti, haipo. Hata watu wote, hata shetani naye anatumia amri zake, anatumia masharti. Maana utaenda kwa mganga wa kienyeji atakupa masharti na kupa dawa fulani, usiangalie nyuma, uipeleke ukaitupe baharini, usiangalie, ni masharti, lakini ni kwa sababu anaiga na kukopi kupitia kwa Mungu. Sisi tutajifunza leo amri za Mungu na tutajifunza hayo mambo ya kafara na utambiko za ibilisi shetani ambayo hayana msingi wowote, kwa sababu ibilisi ni mjanja wa kukopi na kupesti kutoka kwa Mungu. Nakwambia tambua hili, hakuna nyumba, nimekukumbusha tena, isiyokuwa na sheria au hakuna taasisi isiyokuwa na sheria na kanuni au masharti. Maana yakiondolewa hapa, mambo yataenda ndivyo sivyo. Mfano, nyumba yangu mimi hapa kwangu, saa 12 jioni watoto wote lazima wawe ndani ya lango la nyumba hii. Labda kuwe na dharura, na dharura iwe na taarifa. Tofauti na hapo wamekiuka, kuna karipio nitawakaripia. Na ikiwezekana nikakaripia sana hakuna mabadiliko, kuna fimbo itabidi nichukue niwaonye. Na Mungu ndivyo anavyofanya. Mungu anatukaripia kwa maneno ya manabii, kwa maneno ya wahubiri, kwa maneno ya majirani, wanajazwa Roho Mtakatifu. Na akiona hakuna maelekezo ya mabadiliko, anachukua fimbo, anakuchapa fimbo moja. Ndivyo unaona labda mtu ameugua, ndivyo unamuona mtu labda ameingia kwenye mateso makubwa, akila anachokifanya kifanikiwi, kumbe kuna sauti ya Mungu ilimuita, ikamuonya, ikamwelekeza, hakusikia. Baadaye Mungu akaruhusu kupiga kafimbo kidogo. Maana wanasema fimbo ni nzuri, lakini isimuue. Anakupiga, baadaye atakuja kukurejeshea na kukukumbusha ili ukae kwenye mstari ulionyoka. Tutaanza swali la kwanza ambalo tutajiuliza kabisa wote, mimi na wewe.
Kwa maana tunavyosema maandiko kwamba Mungu wetu ana sheria na kanuni kwa watoto wake katika hema yake, ili nyumba ya hema yake idumu milele, kuwa na amani na upendo. Mungu huyo Mungu. Lakini kama jinsi nilivyosema, hata nyumba zetu zina sheria. Nyumba yako pia kuna sheria, hata kwangu kuna sheria. Kila mmoja ana kanuni na sheria. Hata kama wewe ni mfanyakazi, kuna sheria unafanya kwenye kazi unayoifanya, kuna kanuni. Ni kanuni tunazozizungumzia. Kama umeweza kutii kanuni za kampuni yako, taasisi yako, unashindwaje kutii sheria za Mungu? Acha uongo. Mungu ni mkubwa kuliko kampuni. Mungu ni mkuu kuliko mkuu wa familia, mimi. Kwa hiyo tumtii Mungu, maana ni mfalme wa wafalme. Swali, amri za Mungu zimegawanyika awamu ngapi na makundi mangapi? Amri za Mungu jibu lake zimegawanyika katika makundi matatu na awamu tatu. Tukianza na awamu ya kwanza kabisa, Mungu alitoa amri moja tu. Mungu alitoa amri moja tu wapi? Zamani kabisa amemuumba Adamu na Eva, akawapa, akawabarikia kila kitu, akawapa mahitaji yote, wakala bata, maisha mazuri yalikuwa mazuri sana. Kama wewe unapenda matunda, leo hii matunda tunayala kwa taabu sana. Kumbuka wazazi wetu waliyala matunda yote isipokuwa tunda moja tu waliokatazwa. Walikula matikiti, walikula kila kitu, lakini waliambiwa amri moja tu, na amri ilikuwa ni kutokula tunda la katikati. Tutasoma maandiko yanathibitisha ukweli huu. Mwanzo 2 mstari wa 16 hadi wa 17 inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Maana yake alikuwa na amri moja tu. Amri hizi unazoziona leo, usiue na nini, hazikuwepo kwa sababu hawakuwepo wanadamu wengi kama jinsi inavyoonekana kwamba usizini, usifanyaje. Amri ilikuwa ni kwenye mmea tu, mti, tena waliambiwa usile tunda. Mengine walikuwa wanafanya vizuri tu, walikuwa wanapata. Ukienda awamu ya pili, amri zilikuja kwa za Mungu zilikuja awamu kupitia kwa Waisraeli, Torati ya Musa. Hapo tena Mungu baada ya kukiuka hapo alikuja akarejesha tena, na alianza mkakati taratibu kupitia kwa nani? Kwa Ibrahimu. Ibrahimu wakati anampa maono hakumsomea hizi amri. Amri hizi hazikuwepo. Alianza kumpa tu mafunuo, mafunuo, mafunuo na maelekezo. Ilikuwa ni live, yani ilikuwa ni live, ilikuwa ni anawasha TV live, unaona kila kitu. Hakuweka misingi. Misingi imekuja kutumika kwa wana wa Israeli hao uzao wa Ibrahimu wakati wanatoka Misri, wakapewa misingi ya amri. Awamu ya pili sasa hii ya awamu ya pili ilikuja na amri 10. Kutoka amri moja zimekuwa amri 10. Aliziandika Mungu mwenyewe katika mlima Sinai. Tutasoma Mwanzo 2 mstari wa 16 hadi wa 10. Tutasoma Mwanzo 2, hapana, sorry. Tutasoma Kutoka 34, samahani. Tutasoma Kutoka 34 mstari wa 27 hadi 28 kujua kwamba awamu ya pili amri za Mungu zilikuwa 10. Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala kunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagizo, hizo amri 10. Umeona maana yake zilikuja amri 10 sasa ndizo ambazo zinatumika mpaka leo. Unaona kabisa amri ililetwa ya upendo, lakini bado hizo amri ziko zinatumika mpaka leo, na mataifa yamefikia mahala, mataifa yote kama jinsi alivyosema Ibrahimu atakuwa baba wa mataifa, yanatumia amri hizo. Usiibe, yanakataa usiibe, japo wengine wanaiba kwa siri siri, lakini amri iko pale pale, na sheria ya Mungu siku ya mwisho itasimama kwa nafasi yake. Awamu ya tatu sasa ya mwisho kabisa iliyokuja kuleta amri ni awamu ya mwisho. Awamu ya tatu, Yesu alitoa amri moja tu ya upendo kupitia Yesu mwenyewe Kristo katika Agano Jipya. Amri ya upendo, unaweza ukasema hii amri ya upendo mbona sijawahi kuisikia? Unaweza ukaniuliza hata wewe. Yesu alisema, jamani, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Ni upendo, ni upendo. Na akasemaje? Hakuna amri inayozidi hizi. Na hii amri inategemeana wapi? Torati. Inategemeana Torati vipi? Kuna amri zinazomhusu Mungu, kuna amri zingine hizi saba kama sio sita sikosei, zinamhusu mwanadamu. Ndiyo maana Yesu aliongea hivyo. Na ukiwa na upendo umeua vyote. Unaona?
Tutasoma kujishuhudia. Neno la Mungu ni shuhuda, linanishuhudia mimi pamoja na wewe. Luka 10 mstari wa 27 inasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Umeona, hiki ninachokiongea ndio kweli. Maanake Yesu alileta amri moja tu. Pengine inawezekana hujui, lakini nakukumbusha leo kama jinsi alivyonikumbusha mimi Roho Mtakatifu na kuniambia amri niliacha moja tu. Ni ya upendo, ni ya upendo, hakuna amri inayozidi pale. Hii ndiyo maana ya kusema Yesu Kristo alikuja duniani kurejesha vyote vilivyopotea. Vilivyopotea wapi? Bustani ya Edeni. Kulikuwepo na amri moja, akaleta tena amri moja hiyo ya upendo. Ndiyo inavyonishuhudia leo. Maana amri 10 zikatoka pale, ikawa amri moja tu ya upendo. Lakini inategemea na zile amri zote zile 10, hiyo upendo. Tutaangalia, kumbuka ujuzi. Tunashuhudia kwamba tukumbuke ujuzi wa mema na mabaya ni Mungu, ni Mungu, na Mungu pia ni upendo. Ujuzi wa mema na mabaya alikuwa ni Mungu, na Mungu pia ni upendo. Kama Adamu alitaka kuwa na ujuzi wa kujua mema na mabaya, na ujuzi ulikuwa ni Mungu, Mungu akaona sawa sawa, alifanya mkakati, akasema sawa, simetaka kuwa kama mimi, sawa. Mungu akafanya mishe, akafanya mishe, na mishe hii alikuja kuikamilisha Yesu. Jamani, alikuja kuikamilisha Yesu kwa sababu gani? Basi Mungu hakutaka aende mbali sana na wazo la shetani kuwadanganya wewe wawe na kama Mungu, akatumia hilo hilo. Akaja akasema kwamba kama mnataka kuwa kama mimi, muwe na upendo. Mimi ni Mungu wa upendo. Unanielewa? Lakini maana kama tunavyosema Mungu ni upendo, yani Mungu ni upendo. Neno linasema kwamba Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8, upendo haupungui neno wakati wowote, bali ikiwemo unabii utabadilika, zikiwemo lugha zitakoma, yakiwemo maarifa yatabadilika. Maana yake ni nini? Upendo ni mkubwa kuliko vyote, maana upendo ni Mungu. Mfano, kwenye upendo unabii ni batili, maana upendo ni mkubwa kuliko unabii. Mfano wa pili, mwenye upendo kunena kwa lugha hunyamaza, maana upendo ni baba wa unabii. Mtu anayenena kwa lugha mwenye upendo akiingia anazidiwa. Lakini pia mwenye unabii akiingia mwenye upendo ni mkubwa kuliko unabii. Na mwenye maarifa akiingia mwenye upendo, maarifa yanakoma, kwa sababu tunavyosoma Mungu ni upendo. Ukichukua logic hiyo utaelewa mtu mwenye upendo anapofika maanake amefika Mungu. Lazima mnyamaze kimya. Mwenye vikelele vyenu vya unabii, uongo na kweli, wakati mwingine hata unabii unautoa hata utendi. Una maarifa sawa, lakini hata maarifa unayoyatoa huyafanyi. Akifika mwenye upendo lazima unyamaze, maana amefika Mungu. Kama tunavyosema Mungu ni upendo. Tutasoma andiko moja linavyotudhibitisha hili, linavyosema kwa mfano, kama tunaulizwa swali kwa mfano linasema hivi. Kuna swali moja linasema hivi: kama Mungu ni upendo, kuna kitu gani tena kinachozidi upendo mbinguni na duniani? Hakuna, kama nilivyotangulia. Maana yake hakipo kitu chochote kinachozidi upendo mbinguni na duniani. Na huo ni mkakati wa Mungu. Mungu ana akili sana. Mungu mimi nasema ese saluti kwake kwa sababu ana akili nyingi kuliko wanasayansi na wanafilosofia wanaosema tusome hekima ya dunia hii kwa mna. Yule ana akili sana. Tutasoma Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 inasema, yeye asiyependa kumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kuzidisha kwamba Mungu ni upendo. Mtu yeyote akiingia mwenye upendo pale amefika Mungu. Na wala msianze kumkashifu, amefika nani? Mungu. Yesu alipofika duniani akaonyesha upendo, alifika nani? Mungu. Ndio maana akasema Yesu, jamani, kazi. Akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui walifanyalo. Ni kazi kubwa sana. Ni Mungu alifika huyo. Sijui kama unanielewa. Tutaendelea. Hivyo hata sisi wanadamu tuliotaka kuwa kama Mungu tuliotaka kuwa kama Mungu tulifanikiwa kupata ujuzi na kujua mema na mabaya, ila kifo kikawa kikwazo. Ndiyo, lakini Mungu akapanga mission kama tunavyosoma, ikawa kikwazo. Bwana Mungu akasema basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Naona maana yake tulitaka kuwa kama Mungu. Mungu anasema kabisa mwenyewe anakiri. Bwana Mungu akasema basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Alijua Mungu kabisa tungetoa tungeishi na dhambi milele, lakini akapanga mkakati. Hawa nataka niwape program nzuri ya kufanana na mimi, basi niwapelekee neno la upendo. Sio nataka kuwa kama mimi. Ndio maana Mungu akaleta neno la upendo ili tuweze kuwa na upendo kama Mungu jinsi alivyo upendo. Kumbuka tulipata ujuzi ila hatukumfikia Mungu ujuzi wake. Hilo ulifahamu kabisa. Tukala tunda la ujuzi wa mema na mabaya, tukaingia dhambini, hatukumfikia Mungu. Sasa hivi Mungu ameruhusu yeye mwenyewe tuwe kama yeye kwa kuwa na upendo wake wa kimungu. Habari njema hiyo. Habari njema. Tulitaka kula tunda tuwe kama Mungu. Mungu ameruhusu, amesema sasa kuweni kama mimi. Akasema muwe na upendo kama mimi nilivyo Mungu wa upendo. Unaona? Sasa hivi Mungu ameruhusu yeye mwenyewe kabisa kwa kinywa chake tuwe kama yeye kwa kuwa na upendo wake wa kimungu. Hiyo ni habari njema unayoisikiliza mtu wa Mungu unayenifuatilia. Kama wewe unataka kuwa kama Mungu, kuwa na upendo, ameruhusu kabisa. Yaani pisi. Lakini kabla ya yote hapo, ili tupate kurithi ufalme wake na kumuona uso kwa uso, ili tupate kurithi ufalme wake na kuona Mungu uso kwa uso, kuna shuhuda moja ambayo nitaisoma, Ufunuo 22 mstari wa kwanza hadi wa 7, naomba univumilie. Inasema, ili kudhibitisha kwamba Mungu tutamuona uso kwa uso tutakao kuwa na upendo kama yeye alivyo na upendo. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo, katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu, wala ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Ukumbuke ule mti wa uzima na ile mito iliyotokea minne katika bustani ya Edeni ilikuwa ni ishara hii ya ufunuo. Naomba nitasoma tena au wewe utasoma kwa muda wako. Nitaendelea watatu. Wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwanakondoo kitakuwa ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. Mungu mwenyewe anatoa haya maelekezo. Nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zake. Kama nilivyokuambia, tutamuona uso kwa uso tutakaoishi katika pendo lake. Wala hakutakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru yao, huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Ni ahadi Mungu lazima itimie. Kisha akaniambia, maneno haya ni amini na kweli, na naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Na tazama, naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Unaona? Kumbuka hili, usisahau, matokeo ya kutotii amri za Mungu ni kifo. Kumbuka hili, matokeo ya kutotii sauti ya Mungu na amri za Mungu ni kifo. Adamu na Eva walipokataa kutii amri za Mungu walikufa. Waisraeli walipokataa kutii amri za Mungu pia walikufa jangwani, watu wengi sana. Hata sasa watu wengi sana watakufa, wanakufa kwa sababu ya kukosa upendo. Nimecheka kabisa kwa sababu hii ni amri. Sasa hivi kuna watu wengi sana wanakufa kwa sababu wameshindwa kutii amri ya Mungu ya Yesu Kristo mwenyewe aliyesema tuwe na upendo. Wanawaua wenzao, wanajinyonga wenyewe. Kuna mtu mmoja naweza nikasimulia kwa mashuhuda kidogo mimi, kwa sababu niko mazingira ya hapa. Kuna familia jirani katika kijiji fulani hapa, alimkamata mke wake anazini. Katika kumkamata mke wake anazini, kwa sababu alikosa upendo, aliamua kukamata mke wake na kuchinja kama kuku akamuua. Ni upendo. Lakini yeye baada ya kuondoka alienda akajitindika kitanzi, akajikamata kamba hivi akajinyonga katika mji mmoja ambao nitautaja ni Magu. Magu mjini, wilaya ya Mwanza mjini, akajiua na kuacha ujumbe, kwa maana alikosa upendo.
Umenielewa mpaka hapo ninaposema kwamba ukikataa amri ya Yesu inayosema upendo, utakufa na utaua. Watu wa kwanza kabisa walishindwa kutii amri ya Mungu, Adamu na Eva, ya kutokula tunda, wakafa. Waisraeli nao hivyo hivyo waliwaambia nitawapa kitu, wakashindwa kutii. Lakini hata sasa watu wanakufa kwa sababu ya kushindwa kutii amri za Mungu 10, lakini amri moja tu imeletwa ni upendo, na wanakufa hata sasa, hata dakika hii isitoshe wanakufa. Ndicho ninachokwambia, Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie. Kwa hiyo tutii amri ya Mungu, tutii amri ya Yesu. Kama unataka kumjua Mungu, kumuona Yesu na Mungu live, kuwa na upendo, wapende watu, waombee, wabarikiwe, watakase. Itakuja zoruba, ni kweli, haikataliwi, utapata hasira, lakini acha kughadhibika. Sema ninayepigana naye sio huyo, bali ni shetani aliyeunganishwa kwa huyo. Msamehe bure. Nasema vita vyangu ni kwa huyo mmoja ambaye ni Ibilisi shetani. Mungu shughulika naye, mwachie, msamehe, hata kama ni mke wako, mtoto wako, msamehe. Mwambie sio wewe nayeongea na wewe, bali ni shetani aliyeko ndani yake, lakini nimekusamehe bure. Siku moja utakuja kuyajua, utabarikiwa sana, utamsamehe, utamwombea, na siku moja ataujua ukweli wako, jinsi Mungu alivyokubebesha upendo. Mungu awabariki sana, ibariki nchi yangu Tanzania, ibariki Afrika, ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.